Babako mwenye nyumba, huyu ni babake mdogo.
Baba mwenye nyumba wangu. Eh.
Mzee, kuna miungu inakufuatilia wewe. Imefunga maisha yako yote. Imefunga kila kitu chako. Wewe upo ili mradi uendelee kuwepo. Ila maisha yako yote yamefungwa. Hakuna mpenyo wote utakaoona mbele ya maisha yako. Una mwanamke?
Mwanamke sina sasa.
Kwa nini?
Tulikuwa tumeshatengana.
Mmetengana?
Eh.
Kwa sababu gani?
Yeye alikuwa na mambo ya ushirikina sana.
Yeye alikuwa na mambo ya ushirikina.
Eh.
Kwa mkaamua muachane.
Eh.
Nyosha mkono wako kushoto. Simama juu wewe, simama juu. Nyosha mkono wako kushoto mzee wangu. Hivi. Nionyeshe kwangu. Umeacha wake wangapi?
Ni mmoja. Nilikuwa na mmoja na hiyo alileta mambo ya ushirikina nikaamua.
Eh?
Ni mmoja tu.
Ni mmoja tu.
Eh, ambaye kaleta mambo ya ushirikina nikaamua kuachana naye.
Ukaamua uachane naye.
Eh.
Watoto mmezaa wangapi?
Wanne.
Mmezaa watoto wanne.
Eh, wawili wa kiume, wawili wa kike.
Wawili wa kiume, wawili wa kike.
Eh.
Omari unamjua?
Omari?
Yes.
Katika ukoo wetu?
Yes.
Namjua.
Ni nani yako?
Kuna Omari wake wako wawili. Kuna Omari ni mdogo wangu ambaye ameshafariki, tumemzika hapo. Alafu kuna Omari ni katika ukoo.
Yeah.
Yuko Mbezi.
Yuko Mbezi.
Yeah.
Omari ninaokuambia mimi.
Yeah.
Anapenda kunyoa kipara.
Kipara.
Yes. Lakini ninaona huyo Omari, wewe na yeye mnaingia kwenye shimo zito sana. Shimo zito sana. Omba Mungu. Omba Mungu akusaidie, akutoe. Kwa sababu umefungwa fahamu, usiwaze chochote cha kuendelea mbele.
Naomba nisaidie.
Si umeelewa?
Ndio.
Chochote wewe unachokiwaza cha mafanikio. Sasa hivi umefungwa, system yako ya maisha imefungwa kabisa.
Naomba nisaidie.
Umenielewa mzee?
Ndio.
Umekuja kliniki ya kiroho. Kuna nafsi chafu iko ndani yako, inahitajika iondoke. Lakini kuondoka kwa hiyo nafsi unatakiwa utulie madhabahuni. Na Mungu atakusaidia. Ni ndani ya muda mchache tu. Yaani hiki ni kama kipimo kwako. Mungu anahitaji akubadilishie historia ya maisha yako. Mke wako sio yeye mchawi. Familia ya mkeo ndio washirikina. Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo wewe huwezi kumkimbia mkeo kwa sababu tena nimeshazaa. Anaweza akakubinyia hata kupitia watoto. Anafunga takataka, funga kila kitu. Wewe unaona giza kile unapotembea. Simama na Mungu ili abadilishe historia yako. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Ninaongea hii. Ninakuona wewe unatumbukia shimoni. Na hutoweza kutoka mpaka upate msaada. Simama na Mungu akutetee, akufungue.
Amen.
Simama madhabahuni, utaona maisha yako yanabadilika. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Umekuja kwenye kliniki ya kiroho. Tulia ili Mungu abadilishe historia yako.
Amen.
Shika mikono yako hivi. Ninafuta alama za giza zilizokamata mikono yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatosha kila ufalme wa giza uliomwatamia huyu baba. Ewe roho ya giza, toka ndani yake akawe huru. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naomba uketi.